Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa idhini yake tabaraka wa taala nitakuletea kitu muhimu sana katika maisha yako kwa wale ambao waliozoea kuwadhulumu wenzao. Wale ambao waliozoea kuwadhulumu wenzao, yani yeye kajiona ana mali, ana pesa, ana cheo, ana uwezo, kwa hiyo akaamua tu kumdhulumu mwenzie from nowhere katika hali ya namna hiyo. Kumbuka hilo ni tatizo kubwa sana na unatafuta ugomvi mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Sasa leo na kuandaa wewe ambaye unasumbuliwa na hiyo hali na iende ikakuondoke kwa idhini yake subhanahu wa taala. Unachotakiwa kufanya ambaye wewe uliodhulumiwa, fuata utaratibu huu ufuatao. Chukua udhu wako wa kawaida, sawa, kama udhu mwingine wowote ule ambao huwa unaufanya, udhu wa kwenda kusali sala yako. Kisha baada ya ule udhu utakapokuwa umeshauchukua, jiandae kwa ajili ya kusali sala ya rakaa mbili. Sala ya rakaa mbili kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Kisha baada ya kuisali sala hizo, raka hizo mbili, hakikisha umezikamilisha rukuu zake, itidali zake, sujudi zake zote zikiwa zimekamilika katika hali ya namna hiyo. Ikisha baada ya hapo, fuata utaratibu huu ufuatao. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, tunaenda kumkomesha yule ambaye aliyekudhulumu mali yako. Yeye si ana cheo, yeye si ana mali, yeye si ana walinzi, yeye si anajidai kwamba utanifanya nini. Sasa sikiliza hili ndugu yangu, wewe ni mnyonge, wewe ni dhalili, wewe ni mtu wa hadhi ya chini kabisa, lakini tunaenda kumlilia yule ambaye aliyeinua mbingu na kaitandika ardhi bila kuwa na uguzo wowote ule aliyoweka katikati baina ya ardhi na mbingu. Unachotakiwa ukifanya, tunasema kwamba baada ile sala yako umeshamaliza ile, chukua mikono yako hivi, viganja vyako viwili pale pale katika sala yako, kisha utaweka kama hivi nilivyoweka mimi hapa, sawa. Kisha utamwita Mwenyezi Mungu, utasema ya Rabbahu, ya Rabbahu, ya Rabbahu. Rudia maneno haya mpaka ifikie pahala sasa umechoka kuwa katika hali hii, ifikie pahala umechoka kuwa katika hali ya namna hii. Kisha ukishaona sasa hapa nimefikia pahala pa kuchoka, ninaweza nikadondoka, basi unachotakiwa sasa kukifanya kingine ni kuleta maneno haya kwa kumwambia Allah Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Utasema ya man ahlaka ada alula ya wathamuda fama abqa wa qauma nuhi min qabli innahum kanu hum adhlamu wa atgha walmu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha in kana fulanu bun fulan. Sasa hapa unataja jina la huyo aliyekudhulumu huyo. In kana, kama mimi naitwa Sheikh Hamis Suleimani, unasema in kana Hamisi bin Suleimani, sawa. Naomba unisikilize vizuri. In kana Hamisi mtoto wa Selemani, sawa, dhaliman fi martakabati bihi faj'al alayhi minka wa'ada wala taj'al lahu fi hilmika nasaba ya aqraba al-aqrabina. Kisha baada ya hapo inuka, mshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wallahi tallahi, kwa sala hii ukisikia sala ya mwenye kudhulumiwa au dua ya mwenye kudhulumiwa haina ukingo baina yake yeye na muumba wa mbingu na ardhi. Yaani muogope sana mtu ambaye aliyedhulumiwa kisha akainua mikono akamlilia Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi akasema fulani kanidhulumu. Ogopa sana shekhe wangu, wallahi utasambaratika kimoja baada ya kingine.
Sasa hii ni bakora nzito nawafikishia wale wenye kudhulumiwa na hawana makimbilio mengine. Hawana nguvu za kuja kupambana na wewe, hawana bunduki wala silaha wala kitu gani, na haki yao umechukua, umechukua nyumba yake, umechukua shamba lake, umechukua gari lake, umepora mali yake, mmefanya mashirikiano kwamba tufanye biashara, hatimaye umempora yeye, umemwacha hivyo hivyo. Wallahi hii ni bakora nzito biidhnillahi tabaraka wa taala. Mathalan jalia tu kwa mfano, hawezi yeye huyu aliyedhulumiwa pia pamoja na unyonge wote huo, bado haya ninayozungumza hawezi akafanya. Halafu kwa mfano akaja kwangu mimi Sheikh Hamis Suleimani, kisha akaniambia mimi nimedhulumiwa kadha wa kadha, naomba wewe uwe ni badala yangu wa kuniinulia mikono kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, fulani kanifanyia kadha wa kadha. Wewe utasalimika wewe? Muogope Mwenyezi Mungu. Nasema haya kwa nia njema, kwa kutaka jamii iishi salama na mahaba na mapenzi. Tusidhulumiane, yani usikubali kudhulumu wala usikubali kudhulumiwa. Haya ni yangu nafikisha kwa siku ya leo, na nikuaga kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.